TV tupo na mkuu wa wilaya ya Rufiji Mheshimiwa Kanali Frederick Komba. Tunaangazia maandalizi ya Mwenge wa Uhuru kwa miaka miwili, mwaka 2025 na mwaka 2026. Habari za leo mheshimiwa?
Salama kabisa, habari za kwako?
Nzuri tu. Tumeona maandalizi makubwa mazuri na ya kipekee ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025 na 26 ukiwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Kwako unaweza ukazungumza nini kuhusiana na maandalizi haya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata fursa hii, lakini pia niwashukuru Pulundu TV kwa kunipa fursa kuweza kufanya mahojiano na nyinyi na kuelezea masuala mbalimbali yanayohusu wilaya ya Rufiji, hususan masuala ya mwenge haya. Sasa nikirudi kwenye swali lako kwamba maandalizi ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwenye wilaya ya Rufiji kwa mwaka 2025 na 26, kwa ujumla wake niseme yalikuwa mazuri, na yalikuwa mazuri kwa sababu ya ushirikishwaji wa wadau tofauti tofauti kwenye wilaya. Kwa mfano, kumbuka mwaka jana, kwanza watumishi wa serikali, lakini wadau wa kisiasa, viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla walishiriki ipasavyo kwenye kukimbiza mwenge, lakini pia na mwaka huu. Sasa labda nianze na mwaka jana. Mwaka jana kama ulivyoeleza, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza tangu niteuliwe kuwa mkuu wa wilaya na bahati nzuri kwamba niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya kwa mara ya kwanza hapa Rufiji. Sasa nilikuwa mgeni, lakini kwa sababu nilikuwa na watendaji ambao ni wazoefu kwenye hili jambo wakiongozwa na katibu tawala wa wilaya wakati huo alikuwa Bwana Ayubu Sababili ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Muheza. Tuliweza kushirikiana wadau na maandalizi yalienda vizuri, na kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba tulifanikiwa kwa mwaka jana, mwaka 2025 tulifanikiwa katika zile ranking kushika nafasi ya tano kikanda, lakini pia tulikuwa nafasi ya tano kimkoa, yani kwa halmashauri zote kwenye kanda hii, lakini pia halmashauri tisa kwenye mkoa wa Pwani tulikuwa nafasi ya tano, lakini pia kitaifa tulikuwa nafasi ya 21. Kwa maana tulifanya vizuri. Sasa ni tofauti na historia ambayo niliikuta ambapo mara ya mwisho wilaya yetu ilishika nafasi ya 134 katika halmashauri 100 takriban 184 za Tanzania nzima, Tanzania bara. Sasa unaweza kuona ni namna gani kama nilivyoeleza awali kwamba tulishirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunakidhi kwa kiasi kikubwa vigezo vya mwenge ambazo vilikuwa vimewekwa, na japokuwa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, lakini namshukuru Mungu na nashukuru wana Rufiji kwamba ilikuwa mara ya kwanza, lakini tulifanya vizuri kwa kuondoka kwenye nafasi za chini nafasi ya 134 kitaifa mpaka nafasi ya 21 kitaifa.
Mpaka nafasi ya 21.
Naam.
Unapozungumza kikanda, kwanza kwa ndani hapa tunazungumza ukanda wa kusini ama ukanda wa pwani?
Kikanda kwa mkoa wetu wa Pwani, manake unaunganisha mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga na Morogoro. Kwa hiyo ni kanda ya mashariki. Ni kama ambavyo tunashiriki kwenye maonyesho ya nane nane. Kanda mashariki inahusisha mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na Morogoro. Kwa hiyo ukichukua halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Tanga, halmashauri ya mji Rufiji ilishika nafasi ya tano.
Nini siri ya mafanikio kushika nafasi ya tano kikanda kwa maandalizi ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia kushika nafasi ya 21 kitaifa?
Na kwanza, jambo la kwanza mimi ni mshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Dr. Samia mimi namchukua kama kiongozi kwangu, yani kama wanasema role model. Yani ni kama kioo ambacho wewe unamtazama yeye afu unasema ngoja na mimi nifanye kama yeye. Mheshimiwa Rais huwa anapenda sana kufikia viwango bora, anapenda sana matokeo chanya. Sasa ukienda na ile rhythm yake, manake hata wewe kiongozi ambaye amekuteua kumwakilisha, manake utataka ufikie matokeo kama yale. Lakini la pili, namwangalia Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni mbunge wetu hapa wa jimbo la Rufiji. Mheshimiwa Mchengerwa yeye ni mtu wa kazi, lakini ambaye anataka matokeo chanya kwa wananchi. Lakini watatu ambaye namwangalia ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Kunenge. Mheshimiwa Kunenge huwa anatuambia sisi wakuu wa wilaya wa mkoa wa Pwani, anasema mbio za mwenge au vigezo ambavyo vimewekwa na mbio za mwenge kwa mwaka husika ni mtihani ambao majibu yake unayo.
Kwa hiyo sio mtihani ambao labda useme si utakutana maswali. No, maswali unayo na majibu unayo. Kwa hiyo ni wewe tu kwenda kuyafanyia kazi. Sasa kwa mfano unaambiwa labda kigezo kimojawapo, unapoenda labda kwenye mradi wananchi wawepo wa kutosha. Sawa, lakini pia mradi uwe bora. Sasa anayesimamia ubora ni nani? Maanake kuna wataalamu ambao wako ndani ya wilaya, wako kwenye halmashauri, yupo mkurugenzi, lakini pia kuna kamati ya usalama ambayo pia nayo inafuatilia masuala ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia wadau wote watekelezaji wapo kwenye wilaya. Sasa kwa nini mradi usiwe bora? Kwa hiyo ukishasimamia vigezo na ukiwaangalia viongozi ambao wako juu yako kama role models, maanake lazima mtakidhi vigezo na lazima mtapanda kwenye hizo nafasi ambazo wengine walikuwepo siku za nyuma na sisi tukashindwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme ni hivyo, lakini la pili pia ambayo ni kubwa zaidi ni ushirikiano kati ya serikali ambayo ni wasimamizi, lakini pia wananchi ambao ni wadau muhimu kwenye hii miradi ya maendeleo.
Na ushirikiano huu kwa wananchi, kwako wewe unakupa picha gani kwa jimbo la Rufiji?
Ya, mimi niseme tu kwamba kwa namna ambavyo wananchi wamekuwa wakishirikiana na serikali ya wilaya katika masuala yote ikiwemo na hili la Mwenge, ni kwamba wapo tayari kuiona Rufiji inanyanyuka, wapo tayari kuona Rufiji inasonga mbele kimaendeleo. Kinachotakiwa ni sisi viongozi tu kuwafungua masikio, kuwafungua macho kwamba wapi kuna fursa, wapi tunalegalega, ili sasa tuweze kusonga mbele. Lakini ukiangalia wananchi wa Rufiji kwenye hilo hawana tatizo, na ndio maana ukiangalia mbio za Mwenge kwenye mkesha mbio za Mwenge mwaka jana tulifanya Utete, makao makuu ya wilaya. Angalia namna watu walivyojitokeza kwa wingi kuanzia kwenye miradi mpaka kwenye mkesha wenyewe. Lakini pia angalia namna watu walivyojitokeza kwa wingi zaidi kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2026. Mkesha tulifanya hapa kwenye uwanja wa Ujamaa hapa Ikwiriri. Kitu kimoja hapo ambacho kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu kitaifa Bwana Wazo Michael Mwang'onda aliniambia mara baada tulifika kwenye uwanja mkesha, ilikuwa majira kama saa 9 kwa ajili ya kusoma risala utii. Alisema tangu nimeanza kukimbiza Mwenge sijawahi kufika sehemu ambapo wananchi walikuwa wamejaa mapema kwenye uwanja kabla ya mkesha, lakini Rufiji wananchi walijaa kabla ya mkesha. Sasa kwenye mkesha ndio ilikuwa balaa zaidi. Sasa unaweza kaona namna gani wananchi namna walivyokuwa na hamasa na haya masuala ya kimaendeleo.
Ndio. Ikwiriri ilikuwa tuseme Rufiji ilikuwa halmashauri ya ngapi kwenye Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu kufikiwa na Mwenge?
Kwa takwimu kwa halmashauri zote sina kumbukumbu kwa sababu Mwenge ulizinduliwa Pemba, baadaye ukaenda kisiwa cha Unguja, baadaye ukaenda Dar es Salaam, baadaye Dar es Salaam ndio ukaja mkoa wa Pwani. Sasa kwa mkoa wa Pwani kuna halmashauri 9.
Tisa,
na sisi ilikuwa ni halmashauri iliyo, sisemi ya mwisho, nasema halmashauri iliyomalizia kukimbizia Mwenge kwenye mkoa wetu wa Pwani. Maana kusema halmashauri ya mwisho watu waweza kusema labda imekuwa ya mwisho sasa katika zile ranking. Lakini ilikuwa ni halmashauri ambayo ilimalizia kukimbiza Mwenge kwenye mkoa wetu wa Pwani. Kwa sababu tulikimbiza tarehe 26 mwezi wa 4, tukakesha nao kwenye uwanja wa Ujamaa, na tarehe 27 alfajiri tukakabidhi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye akaenda kukabidhi kwenye mkoa wa Lindi.
Ndio. Mapokezi, tunasema mradi upi mkubwa ambao ulifunguliwa mwaka 2025 mpaka sasa hivi unaukumbuka wewe kama mkuu wa wilaya ya Rufiji?
Naam. Niweza kusema tu miradi yote ilikuwa mikubwa na ni muhimu, lakini nikiangalia labda kwa miradi ambayo labda inagusa jamii kubwa. Mradi wa kwanza ilikuwa ni ukaguzi wa ukarabati wa hospitali ya wilaya pale Utete. Nasema ule ni mradi mkubwa kwa sababu ni mradi ambao unagusa almost watu wote, unagusa afya za watu, unagusa maendeleo ya watu, kwa sababu binadamu wakisema wananchi wakishakuwa na afya bora, maana yake unaweza kutekeleza shughuli zingine nyingi za kiuchumi. Lakini pia kulikuwa na miradi mingine kama mradi wa nishati safi pale shule ya Bibi Titi Sekondari, na tunajua nishati safi na utunzaji wa mazingira ni kampeni ambayo Mheshimiwa Rais anaiongoza yeye mwenyewe, ndio champion wa hii kampeni. Lakini pia tulikuwa na mradi wa maji pale Nyanda Katundu nadhani kata Chemchem. Tulikuwa na mradi pia wa vijana, kuna kikundi cha kufyatua tofali na kutengeneza vifaa vya ujenzi sana tofali. Lakini pia tulikuwa na mradi wa shule ya sekondari Ikwiriri kukagua mabweni mawili pale ambayo ni ya wasichana. Lakini pia tulikuwa na mradi wa uragibishaji wa falsafa ya Mwenge, namna ambavyo hii historia ya Mwenge na falsafa ya Mwenge kwa ujumla inarithishwa Vijana wadogo hasa wanafunzi wa shule za msingi ili waweze kujua historia ya nchi yao na masuala mengine ya kizalendo.
Mradi huu ulifanyika wapi?
Uwajibishaji ni mradi ambao tunasema kuhuisha na kurithisha historia tuseme ya Tanzania, lakini pia historia ya Mwenge, lakini pia na falsafa yenyewe ya Mwenge. Maana yake ni kwamba hawa vijana wetu wadogo wanapokuwa wanapopata elimu zaidi na kuijua nchi yao, inabidi wajue kwamba historia ya Mwenge imeanzia wapi. Maana si akaona tu Mwenge unakimbizwa nakimbizwa, lakini wajue historia ya Mwenge imeanzia wapi. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya kwenye shule ya msingi, kwa shule ya msingi Ikwiriri hapa. Tulifanya kwenye shule ya msingi Ikwiriri, na mwaka huu tumefanya kwenye shule ya msingi Umo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo hata wale wakimbiza mwenge kitaifa walikuwa wamesifia sana kwamba paredi ambayo ilikuwa imeifanya wale vijana ilikuwa inavutia na ilionyesha kweli wamerithisha ile falsafa ya Mwenge.
Ndio. Kitu kikubwa ambacho unahitaji wananchi wa Rufiji wakijue kuhusiana na Mwenge wa Uhuru?
Naam. Kwanza wanapaswa kufahamu kwamba Mwenge wa Uhuru ni tukio ambalo kwanza ni la kitaifa, lakini tukio ambalo kama unavyojieleza kwenye falsafa yake unakuja kumulika wala rushwa, unakuja kumulika wabadhirifu wa mali za umma, lakini pia unakuja kuangalia miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inatekelezwa na serikali na kuangalia ubora wake ama kuangalia dosari na baadaye kutoa maelekezo namna ya kurekebisha hizo dosari. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaangalia namna gani Watanzania wameafikia maendeleo na namna gani Watanzania wanahitaji zaidi kupata maendeleo. Na ndio maana unakuta kwa mfano unapoenda viongozi wa mbio za mwenge wanapoenda kukagua miradi, wanaangalia ubora kwa kuangalia kwanza taratibu za manunuzi, taratibu za mradi wenyewe ulivyoanzishwa na mpaka ulivyotekelezwa, lakini pia wanaangalia kama kuna dosari, inawezekana mradi usikubaliwe, lakini pia inawezekana wakatoa maelekezo ya namna ya kufanya marekebisho ili sasa mradi ufikie viwango na baadaye kuwa na tija sasa kwa wananchi, lakini pia kutoipa serikali hasara ya namna yoyote.
Katika Mwenge wa Uhuru 2026 kukagua miradi Rufiji, ipo kata moja ilishindwa kufikiwa na mradi kwenye ile mradi wa Ndundutawa kutokana na mafuriko.
Ndio.
Lipi jibu ambalo tunaweza tukalipata sasa hivi kushindikana kufika Mwenge wa Uhuru kwenye kijiji cha Ndundutawa? Ni kwamba tunahitaji kubadilisha mpangilio ama Mwenge uliamua vipi baada ya pale?
Hapana, kwanza ile ilikuwa ni bahati mbaya ambayo ilikuwa imejitokeza, na kilichotokea ni kwamba ili ufike Ndundutawa inabidi upite Muhoro ambapo kuna mkondo wa mto Rufiji unapita pana, kuna daraja. Sasa bahati mbaya ile daraja ilikuwa limefunikwa na maji. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya tathmini, viongozi wa mbio za Mwenge kwanza tuliwapa taarifa kwamba si rahisi kuvuka pale kwa sababu ya maji yalivyoongezeka pale kwenye daraja. Kwa hiyo baada ya pale walichokiamua ni kwamba tutoe taarifa ya mradi tukiwa ng'ambo ya mto, ina maana upande huu wa Muhoro, tukatoa taarifa, na baada ya kujiridhisha ule mradi ulizinduliwa pale pale. Kwa hiyo walikubaliana kwanza na utaratibu ambao ulivyoendeshwa, taratibu za manunuzi, lakini pia hata viwango vyenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba changamoto za hizi mabadiliko ya hali ya hewa ndio ambayo yalipelekea, kwa sababu ikumbuke kwamba mvua zikinyesha kwenye mikoa jirani ya wenzetu, kwa mfano mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mbeya, maji yanakuja kukusanywa kwenye mto Rufiji. Wakikusanywa kwenye mto Rufiji, maana yake sisi ndio ambao tunakuja tunaathirika. Kwa hiyo tokea bahati mbaya wiki moja kabla nyuma mvua zilikuwa zimenyesha kubwa kwenye maeneo hayo, na kama ambavyo tulipata taarifa kwenye mamlaka za hali ya hewa, kwa hiyo maji yakaja yakajaa. Kwa hiyo ilikuwa ni nje, sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ikabidi basi Mwenge usiweze kwenda kule, kwa maana kwamba tusingeweza kupitisha pale magari wala kufanya chochote. Lakini kimsingi kama hali ingekuwa shwari, maana yake tungeweza kufika, na kimsingi mradi ule ni mradi ambao umeimarika, umekamilika, lakini pia unanufaisha wananchi wengi wa Ndundutawa.
Ndio, binafsi Mwenge toka umeanza kuzinduliwa mwaka huu nimefuatilia na nimeona utofauti ambao kiongozi wa mbio za Mwenge aliuona, Wazo Michael Mwang'onda, wa kujaa watu wengi katika viwanja vya mkesha. Mategemeo yako, unadhani mwaka huu Rufiji inaweza ikawa halmashauri ya ngapi kitaifa baada ya kuwa nafasi ya 21 mwaka jana, lakini nafasi ya 5 kikanda mwaka jana?
Mwaka huu nadhani inaweza ikashika nafasi ya ngapi kutokana na maandalizi yao?
Sawa. Mimi mara zote huwa nasema kama mwaka jana tulitoka kwenye 134 tukaja kwenye nafasi ya 5 kikanda na nafasi ya 5 kimkoa na nafasi ya 21 kitaifa. Nikipiga hesabu za haraka haraka naona ni namba 1. Siwezi kusema jibu lingine zaidi ya namba 1.
Ndio. Na Warufiji unawaambia nini kutokana na nafasi hizi? Manake kuna vitu ambavyo vimejificha. Kupata nafasi ya 21 kitaifa kati ya halmashauri 184, 195 ni kitu kikubwa na ni kitu cha kujivunia. Wameendelea kujitokeza hivyo hivyo na wamefanikiwa kuonekana mpaka na kiongozi wa mbio za Mwenge. Unawaambia nini wananchi wa Rufiji kuhusiana na kujitokeza kwao na kuhamasika na mbio za Mwenge?
Mimi jambo ambalo nikawaambia na Rufiji ni kwamba kwanza, kuanzia mwaka jana 2025 na mwaka 2026 kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwenye wilaya yetu tumeonyesha uzalendo wa hali ya juu, kuanzia kwenye mapokezi, kukimbiza mwenge na kupitisha kwenye miradi mbalimbali, lakini pia mpaka kwenye mkesha. Ule ni uzalendo wa hali ya juu sana, na hii inamaanisha kwamba Wanarufiji tunatambua kwamba Mwenge wa Uhuru kitaifa ni jambo la kitaifa, jambo ambalo ni la kimaendeleo kwetu, sio sisi Wanarufiji tu, lakini kwa taifa kwa ujumla. Rai yangu kwao ni kwamba tuendelee kuwa wazalendo, tuchukue zile kauli mbiu za Mwenge wa Uhuru. Kwa mfano, mwaka huu Mwenge wa Uhuru kauli mbiu imesisitiza kwamba hili taifa ni letu, tushikamane kuleta maendeleo. Kwa hiyo tuachane na propaganda ambazo zinatugawa kwa namna yoyote ile. Najua tuna itikadi tofauti za kisiasa, tuna itikadi tofauti za kidini. Wasitokee watu wa nje wakatugawa na kuanza kusambaratika. Wasitokee watu wa nje kuanza kuchochea chuki tukaanza kususia masuala ya kimaendeleo. Hapana, sisi tushikamane, tuijenge Rufiji yetu, tuijenge Tanzania yetu. Tushikamane, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa sana, anatuletea miradi mingi sana. Sasa shukrani yetu sisi ni kuipokea hii miradi, tusaidiane kuisimamia ili miradi iwe bora, itunufaishe sisi na hatimaye tupate maendeleo. Kwa hiyo jambo kubwa hapa ni uzalendo. Tuipende Tanzania yetu, tuipende pwani yetu, tuipende Rufiji yetu.
Ndio, mojawapo kati ya miradi ambayo imezinduliwa kwenye Mwenge wa Uhuru 2026 katika halmashauri ya mji wa Rufiji ni mradi wa ranchi ndogo Tumbi. Huu mradi ulikuwa una maana kubwa sana kwenye jamii hii kwa sababu unaelekea kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo ni kilio cha muda mrefu. Kwako unadhani huu mradi unatoa picha gani kwenye kuelekea kupunguza migogoro hiyo?
Sawa, nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mradi wa ranchi ndogo kwa wilaya yetu ya Rufiji ni mradi na niseme ni mkakati madhubuti ambao serikali imeuandaa kwa ajili ya kupunguza au kuondosha kabisa migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Na mimi baada ya kuteuliwa mwaka 2024, kabla hata sijaapishwa, maana yake niliteuliwa tarehe 2 mwezi wa 9 nikaapishwa tarehe 5. Sasa kwenye kipindi cha mpito kati ya tarehe 2 na tarehe 5 wenyewe nilianza kupigiwa simu na wananchi wa Rufiji. Sijajua namba yangu walipata wapi. Ananiambia, "Mheshimiwa, tuna changamoto ya mifugo kwenye mashamba yetu." Sasa nikawa najiuliza nijibu nisijibu, kwa sababu sijaapishwa, sijafanya, bado sijaripoti. Kwa hiyo nikawa naambia wananchi, tulieni, madam mmeshaniambia basi nafikiri hili ndio jambo ambalo tutakuja kuanza nalo. Lakini hata siku wakati naapishwa, tuseme mara tu baada ya kuapishwa, nilipokutana na baadhi ya viongozi waliotoka Rufiji kuja kwenye uapisho wangu pale mkoani, walinidokeza kwamba miongoni mwa changamoto kubwa ambazo utakumbana nazo Rufiji ni pamoja na changamoto ya migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Na ni kweli nilipofika hapa nilikuta hiyo migogoro ipo. Kwa bahati mbaya sana, kwenye hiyo migogoro unakuta kulikuwa mara kadhaa unakuta wananchi wamepigana wenyewe kwa wenyewe, mfugaji anampiga mkulima, wakati mwingine mkulima naye anapata hasira na anakuwa anarudisha tena kwa mfugaji. Sasa ni changamoto ambayo ilinihitaji nitulie sana ili niweze kutafuta suluhisho la muda mfupi, lakini baadaye suluhisho la muda mrefu, ili sasa hatimaye niweze kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais ipasavyo.
Kwa hiyo nilikaa na kamati ya usalama tukajadili sana, nilikaa na wataalamu wa halmashauri tukajadili sana, lakini bahati nzuri nilikuta tayari uongozi wa mkoa wa Pwani ulikuwa tayari umeshaanzisha mchakato wa ranchi ndogo. Kwa hiyo nikasema hapa jukumu langu mimi ni kusimamia huu mchakato ufanikiwe, ukamilike na ufanikiwe. Kwa hiyo tulisimamia, mimi na kamati ya usalama na halmashauri tulisimamia kwa dhati kabisa, na tukasema ili tuweze kufanikiwa zaidi, basi lazima hawa wafugaji ambao wamechukua ranchi ndogo tuanze kuwapatia hati miliki. Maanake nini? Ni kwamba sasa wawe na uwezo wa kumiliki ile ardhi na waweze kufanya shughuli zao za ufugaji kwa uhuru kabisa bila kuingilia maeneo mengine. Kwa bahati mbaya, wakati tunaendelea na mchakato, unajua wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge nao wanakuwemo humo. Kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya wafugaji niseme tu mpaka leo hii ukimwambia ranchi ndogo yeye hawezi kukuelewa. Yeye anataka ufugaji ule ule wa kuhamahama. Atoke Ngorongo aende Mwaseni, atoke Mwaseni. Sasa tukaendelea kuelimisha. Tangia nilipofika mwaka 2024 nimekuwa nikielimisha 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 kupitia mikutano ya hadhara, lakini nimeenda sana Rufiji FM, lakini hata nyinyi Pulundu TV tumeongea sana kuhusu haya kuelimisha. Wengi wameelewa na wengi wamechukua ranchi. Lakini baadaye tukaeleza okay, ranchi imechukua, sasa anzeni kuziendeleza. Serikali sisi wa wilaya tunachokifanya ni kuhakikisha mnapata hati miliki ili muwe huru sasa kutumia hayo maeneo. Kama ulivyoongea, ni kweli kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu pale Chumbi tulifanikiwa kugawa, kiongozi wa mbio za Mwenge aligawa hati za kuanzia 58 kwa wafugaji. Lakini bado kuna hati zingine takriban 100, zaidi ya 100 ziko kwenye maandalizi. Kwa hiyo wafugaji wenye vitalu watapewa muda wowote. Sasa kwenye hili nieleze tu, swala la hati sio kwa upande wa wafugaji peke yake, la hasha. Hata wakulima tumeanza kuwaelimisha kwamba na wenyewe wapate hati miliki Za mashamba yao.
za mashamba yao.
Manake nini? Utapokuwa na hati miliki, ikitokea shamba lako limeharibiwa, hata unapoenda kwenye vyombo vya sheria unasema jamani, shamba langu limeharibiwa na hati yangu miliki ni hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kielezo cha kwanza, lakini pia itasaidia kufanya kazi kwa uhuru, lakini pia itasaidia kupata mikopo. Kwa hiyo tunafanya haya kuondosha hii migogoro, lakini pia kuwawezesha wafugaji na wakulima waweze sasa kujikwamua kiuchumi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema tuyafanye maendeleo, lakini maendeleo yawe na manufaa kwa mwananchi mmoja mmoja.